And residents of Mombasa and Kilifi counties have welcomed the resumption of community social responsibility programs by Mombasa Cement Factory. Speaking at Mwakunji Comprehensive School in Kilifi North Sub-County during the handover of 4 newly built classrooms, the company's CSR officer, Mohammed Amir, assured locals that all their initiatives, including feeding programs, water distribution to vulnerable communities, scholarships for bright and needy students, and the construction and renovation of institutions will continue uninterrupted. The brief suspension of these programs had sparked an uproar among residents who feared the loss of essential services that had been benefiting thousands across the two counties.
Wameweza kutufanyia ufadhili mkubwa sana, itakuwa wa kihistoria hapa Mkwajuni. Baadhi ya madarasa wamejenga kama madarasa 3 na pia wakafanya renovation.
Watu wengi walikuwa wanadhania kwamba wakati mzee alipofariki kwamba miradi pia imeisha, lakini hayo maneno yote si ya ukweli. Miradi yote they are still ongoing and everything is going in as normal. When it comes to food programs, we are already engaged in the food programs. They are already back in order.
Tunafurahi maana hii shule wakati niliripoti hapa miaka 8 nyuma ilikuwa ni shule ambayo sikuipenda by the way, kwa sababu vile ilivyokuwa ilikuwa majengo ni duni sana. But kwa ushirikiano wa Mombasa Cement na ndugu yetu Sayani na mheshimiwa mbunge wa Kilifi North, leo tumepokea shule mpya. Hata ukiangalia ile plate pale imeandikwa New Mkwajuni Primary School in memory of Asu of Mombasa Cement.
Well, that story there allows me to end the weekend at 1 at this hour. But remember, there's still more on our social media platforms at KTN News KE. On X, you can find me at Doris Anki. And much more comprehensive news later on in our subsequent bulletins at 7 and 9 p.m. respectively. My name is Anki Doris Ombat. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.